Siku ya jana nyota wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz alizungumza maneno mazito sana. Jana ilikuwa tarehe 27 ya mwezi Oktoba mwaka 2025. Wasanii mnaweza mkainukuu hiyo tarehe au mkaiandika kwenye vitabu vyenu, alafu mje mumjibu kwa vitendo, itapendeza zaidi. Mnaweza mkamjibu kwa maneno alafu vikafuata vitendo pia, litakuwa jambo jema. Maana ukimjibu kwa maneno pasipokuwa na vitendo itakuwa kama kazi bure, maana yeye ameongea baada ya kufanya vitendo. So nanyi pia mnaweza mkafanya vitendo alafu ndo mje muongee, itapendeza zaidi. Hizi kauli aliziongea pale kwenye viwanja vya Kawawa kwenye mkutano wa mwisho wa kufunga kampeni za mgombea ubunge wa jimbo la Kigoma mjini. Ameni rafiki yake mkubwa, anamzungumzia Bilevo Ba, Baba Levo, mtaalam fundi manyumba. Naomba ninukuu maneno aliyoyaongea kama alivyoyaongea. Siongezi chumvi, sipunguzi chumvi. Najua mnanijua ni muongezaji chumvi, lakini kwenye hili sidhani kama nahitajika kuongeza chumvi. So tanukuu kama alivyoongea, then nitakuwekea video umsikilize. Amesema kwamba mimi ndiye mwakilishi namba moja wa muziki kwenye nchi hii. Kama kuna kiumbe chochote kinachofanya mziki kinahisi kinaniweza, kisogee mbele yangu. Kama kuna kiumbe chochote, yeye hajali kama ni kiumbe hai au kiumbe ambacho sio hai, ambacho kinafanya mziki kwenye nchi hii, kinachohisi kinamweza, basi kisogee mbele, kinyooshe kidole juu. Akasema kwamba hapa katikati, unajua nilikuwa nina harakati nyingi za kimataifa, huku nyuma kukawa kuna dharau za kijinga jinga. Nikasema hawa wana adabu. Nikaamua nikawatia misumari hii mitatu. Hiyo misumari kitaalamu inaitwa shikeni adabu. Kwamba hii misumari ambayo aliiachia hapa katikati, ameiachia baada ya kuona hapo nyuma wakati uko bize kuteka soko la kimataifa, watu wakaanza kuongea vimaneno maneno. Akasema ngoja niwatie misumari mitatu. Akatia pale msumari, akatia nani, alafu akatia sasampa. Hiyo misumari yeye anaita nishikeni adabu. Hiyo misumari ikakaa namba 1, namba 2 na namba 3. Hakuna kenge yoyote aliyesogea pale. Jamani, kenge tena. Kwa wasanii wengine wamekuwa kenge. Kwamba hakuna kenge yoyote aliyesogea pale. Mpaka sasa hivi tushamaliza ndio watu wanasogea sogea, lakini ile nilitoa kuwashikisha adabu. So ile misumari mitatu alitoa kuwashikisha adabu, na nadai kwamba hakuna kenge yoyote aliyesogea pale. Yeye ndiye akashika nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Sasa kenge nani Diamond? Kumbuka wakati anaachia Sasampa, wasanii ambao waliachia pia ngoma mpya ni Harmonize aliachia ngoma yake inayoitwa Friendzone akiwa na Ibra, lakini pia Alikiba aliachia ngoma yake inaitwa Sela, lakini hazikuweza kufua dafu kwa ngoma za Diamond Platnumz, nani Sasampa pamoja na Msumari. Sasa kenge ni nani? Mimi na wewe tujiulize, kenge ni nani? Msikilize hapa.
Uongo kweli sana, lakini leo katika nchi hii mimi ndo mwakilishi wa kwanza kwenye mziki. Uongo kweli? Ninapokuwa mimi mwakilishi wa kwanza kwenye mziki, maanake Kigoma ndo mwakilishi wa kwanza kwenye mziki. Kama kuna kiumbe chochote kinafanya mziki nchi hii kinaniweza, kisogee mbele yangu. Kama kuna kiumbe chochote, niwaambie kitu, Kigoma wewe. Hapa katikati nilikuwa niko na harakati nyingi za kimataifa, huku nyuma kwa kuna dharau nyingi za kijingajinga. Nikasema hawana adabu hawa. Nikawatia misumari. Misumari inaitwa shikeni adabu. Niweke misumari ikaka namba 1, 2, 3, nakuja kenge yote wasogea bana. Mpaka sasa hivi nataka tushamaliza ndio watu wanaanza kusogea sogea tena. Lakini ile ilitoa kwa kuwashikisha adabu, kama shikeni adabu na mtoto wenu wa Kigoma, shika adabu. Sasa Baba Levo ni miongoni mwa watu ambao wakati anaanza shughuli zake watu walikuwa wanamdharau.
Let's go DJ Presley. Ufanyaje? Usiongeonge? Usifanyaje? Basi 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 basi. Alafu kwa pamoja tuseme sisi wana Kigoma tunasema tumekubali Baba Levo tunampigia kura akawe mbunge wetu, atuwakilishe, ahakikishe kwamba maendeleo yanakuja. Tunamwamini na yeye, tunaomba asituangushe. Watoto wa Kigoma, Lokato, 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 lokato. Oya ase, Dangote babala, Baba Levo babala, oya Chipo, Zombi baba lao, oya Diamond baba lao, Bangote baba lao. Nataka lala, Sogele mazidi, tuzime muziki. Wataweza kweli? Tusikumutukana. Oya Baba Levo baba lao, Chipandu baba lao. Oya ati mselema, ati chaselema, Adema, wale fosibifu mseleleko. Kwenda kucha kati. Kisha kuosha. Sasa kama oya tunawachapa. Akichomoki kimewanasa na ilishati na vua. Zuka ukipanda na ilishati na vua. Kigoma na vua. Wakigoma napiga yote. Wanapiga yote. Oya napiga yote. Kusema sema napiga yote. Omanangu napiga yote. Ujiji napiga yote. Toa. Oya we. Nifanyeje? Nitie nini? Nitie nini? Au songeonge? Wanasemaje? Wakiniambia tia hela, yaani wanasema tia hela. Yaani au songeonge? Usipapase. Usipeleke maua. Usitoe maneno. Yaani wakiniambia hivyo wanachanganya, nasikia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, naomba unisamehe sana. Sio kwa nimekukosea kwenye kampeni yako hapa.
Hapana, hapana, Mzee Lukuga, umefanya kazi nzuri.
Sikuwa na nia mbaya, ni upendo wangu tu.
Umefanya kazi nzuri sana ndugu yangu.
Upendo wangu kwa wana Kigoma ndo. Sasa akiniambia hicho kipande, oya we. Nifanyeje? Nifanye nini? Hebu toa sasa hapa, sasa hapa.
Sihusiki.
Wanangu wa Kigoma, Kigoma,